Tokea katika jiji kuu la Dodoma, moja ya jiji kuu kabisa nchini kwetu Tanzania, na hiki ni kijiwe cha michezo ambapo dakika 90 tayari zimekamilika katika kijiwe hiki. Wananchi au wanasimba walikuwa wanaangalia gemu yao hapa dhidi ya RS Berkane, na matokeo kama yanavyojulikana, Simba wameweza kujichukulia pointi zao tatu kabisa bila kikwazo chochote. Matokeo ya mwisho yametoka Simba 1, RS Berkane hawajapata kitu. Twende tukawasikie mashabiki tambo zao na mbwembwe dhidi kuelekea mchezo huu, na wamejipangaje katika mchezo wao ujao. Bado wamebakisha game moja hapa nchini dhidi ya US Gendarmerie ambapo walicheza kule nchini Niger. Matokeo ya mwisho yalitoka bila bila, mshindi hajajulikana. Acha tukasikie mashabiki nini neno lao pendo kabisa kuelekea mchezo huu ya RS Berkane. Kwanza mchezo umeuonaje?
Mchezo mzuri sana, mchezo mzuri, mechi nzuri, matokeo mazuri, yaani kila kitu kimeenda vizuri kabisa.
Leo mchezo ulikuwa na shangwe kubwa, mnyama aliweza kukimiliki mpira pale.
Kwa Mkapa hatoki mtu, kwa Mkapa hatoki mtu hata siku moja.
Mliwaambia mapema kabisa.
Hata aje Man U, kwa Mkapa hatoki mtu.
Kipi kikubwa ambacho mmeweza kukigundua? Maana kama tunakumbuka vizuri nchini kwao waliweza kutupokonya pointi, walipokonya pointi zote. Kipi ambacho kipya mmekigundua?
Wachezaji wa Berkane ni wachezaji wa kawaida sana. Sema ni ile pressure tu ya wachezaji kwamba wako kwao, basi ndio iliyotupotezea mchezo siku ile. Lakini uhakika wao jamani wa kawaida sana.
Wapi hapo mmewashika haswa mpaka mmeweza kujitengenezea matokeo yenu mapema kabisa?
Kiungo tumewakamata kwenye kiungo, nani beki zetu ziko vizuri. Kwa hiyo viungo wa pembeni, washambuliaji wameshambulia tu vizuri. Kwa hiyo mchezo umeenda vizuri. Tuwasubiri mechi mbili zijazo tumalize mchezo twende robo finali.
Game imeisha anko. Maneno tena kutokea maamuzi yao refa nini? Umeonaje maamuzi ya refa kupitia mchezo huu wa leo?
Yako sahihi, ni refa ya CAF mwenye beji ya CAF ya FIFA. Kwa hiyo refa yuko sahihi. Hao watakaosema kwamba refa amekosea wapi watuelekeze wapi?
Maana watasema refa sijui hivi na hivi.
Kama wao wameweka wao ndio watasema hivyo, kwa sababu upande wa pili watasema.
Tumejiandaje kuelekea mchezo wetu mwingine ambapo tunawakaribisha hapa US Gendarmerie, ambapo tunakumbuka
Ni la ushindi mkubwa kwa sababu tulikuwa na majeruhi wengi. Hata Morocco tulicheza more defensive game hao. Tulikuwa na viungo watano. Kwa hiyo hatukwenda kuattack. Lakini leo tumejiachia na wao kipindi cha pili wamejiachia. Na ndio mchezo wa Simba huo. Kwa hiyo wao kujiachia si tukufanya kitu mbaya. Kwa hiyo kule tulidefense, watu wamerudi kwenye hali zao za kawaida. Kwa hiyo hatuna majeruhi wakubwa. Wana wote wakina Mugalu unaona wanaingia, kina Kibu wanafanya vitu, wanafanya nini. Kwa hiyo of course Gendarmerie ni wakufa, ASEC wakufa.
Tunategemea ushindi tukienda hata Ivory Coast dhidi ya ASEC.
Ya tunategemea ushindi na tunategemea kombe la shirikisho kwa for the first time to come in Tanzania.
Mchezo leo ulikuwa wa moto, lakini dakika za mwanzo kabisa unazizungumziaje?
Wewe mimi mchezo nimeona wa kawaida kwa sababu unapomsoma adui yako alikujaje kwanza. Hajaja kwa kujiachia mwanzoni. Alikuwa anakuwa anajibana. Sasa sisi tukijiachia atatujeruhi. Tukamwacha hivyo jisahau kachia, sisi tukamaliza picha.
Ungepata nafasi ya kushauri uongozi wa RS Berkane siku ya leo dhidi ya mchezo huu, neno gani ambao ungependa kuambia?
Waache hasira, waache kujiamini wao ni wanajua. Mchezo una matokeo matatu. Hasira, ngumi haziruhusiwi. Yeah.
Unazungumziaje ile goli ambayo umepata RS Berkane? Wanasema ni faulo, lakini wewe umeiona
Ni total offside yangu. Watu wawili wametokeza. Hata mkono na ukitokeza ni offside. Kidole offside.
ni offside ya halali kabisa.
Offside halali tena chafu kabisa yani.
Maneno yasijitokeze.
Yasitokee hayo. Yasitokee kabisa. Yaani wakae kimya. Wasubiri. Je, mtoto anazaliwa au hajazaliwa? Maana wana mimba, wanahisi watazaa. Anaweza kuzaa majivu.
Wapinzani wenu wamekuwa wakiwatania sana kuelekea mchezo huu kabla hujaanza mpaka sasa umeisha.
Kawaida sana wamecheza na timu ya Somalia. Siamini kama ni wachezaji wa Somalia wale. Inawezekana wamekamatwa wakimbizi. Wale
Walevi wa Buza ndo wamesema ndo kasema. Wewe timu ya taifa icheze vile. Wewe mwenyewe umeona mpira wa jana. Ule sio mpira. Si ni rede tuseme. Haukuwa mpira ule.
eleweki yani.
Huu mpira jana watu hatukuuelewa kabisa.
Mashabiki wa Yanga jana hawakuwepo hapo.
Mpira wa jana na wa leo, upi mpira lenye kiwango?
Wewe mwenyewe umeona sambusa hizo kwa zinasambazwa pale. Biriani ile.
Hatutaki hasira, wanataka tupige ngumi, sio mabondia.
Lilo iva.
Hamna tu akiduku aliocheza hapo.
Kwa hiyo zote, kwa hiyo hawa hawafai. Berkane ni timu nzuri, ila hasira na kujiaminisha matokeo basi kimaponde kwamba wanajua hapana.
Wao wanajua.
Matokeo matatu yanatokea tu.
Siku nyingine mnawashauri nini wakija tena Tanzania kuja kukabiliana na?
Tuwaambie tu kwanza waache hasira, wasije na matokeo mfukoni, waje na matokeo uwanjani.
Wasije na matokeo mfukoni.
Walitegemea labda kuja na viungo ambavyo wanakujua kwa Mkapa, tukimzungulia Kisinda.
Ibenge ni tumemtoa si akiwa na AS Vita. Tunamjua ndani na nje.
Ilikuwa 3-1 4.
Kwa hiyo tunamjua Ibenge mbinu hana. Yaani ni hivyo tu.
Walikuwa wanategemea kama zile ndo silaha zao.
Sio silaha zao. Hasa tuisiwe sisi tufanye nini? Hatuko riadha sisi pale. Sio tunacheza mpira.
Kwa ajili ya
Riadha ule.
na hii ni game.
Naam. Hii ni game. Yeah.
Asante sana.
Asante.